Wakaleta ile damu. Ilipoletwa ile damu ikachukuliwa, yule mtoto akachinjwa. Alipochinjwa ile damu ikachukuliwa, nikapewa nikanywa. Lakini wakati nakunywa kula kiapo ya kwamba sitatoa siri za kule, nikawa ninasema mimi mwenyewe nimekubali kuingia huku, sitatoa siri yoyote, na endapo kama nitatoa siri yoyote, basi mimi mwenyewe nife. Na wanajua katika maisha mtu ambaye anapendwa sana ni mama. Nikasema mimi mwenyewe nife au mama yangu afe au baba yangu afe. Basi baada ya kukubaliana hapo, nikawa nimepewa wanachama wa uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya hapo tukawa tunakutana, tukawa tunakaa vikao. Watu wengine wao wanafikiria kwamba wachawi wanakutana, sijajua wao huwa wanafikiriaje, lakini sikiliza nikwambie ndugu yangu, mchawi kwanza ana muda maalum wa kuwanga. Hata hapa tulipo saizi anawanga, na inawezekana mtu ukawa unamuona kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho hapo hayupo. Ameshafika kuzimu, ameshachukua majini, yupo anapambana. Mahali ambako tulikuwa tukikutana kwenye miti mikubwa, tulikuwa tukikutana mapangoni, tulikuwa tukikutana kwenye mito na mahali pengine ambako wakuu wamepachagua sisi tukutane. Lakini mahali maalum ambako wachawi wote tulikuwa tukikutana ni kuzimu. Yawezekana ukawa unafikiria kuzimu ndio mahali gani? Yawezekana umepasikia tu kuzimu, lakini mwenzako nimefika na nimeishi kuanzia miaka ya utoto mpaka nimefika miaka 17 nilikuwa nikiishi kuzimu. Maisha yangu yote yalikuwa ni maisha ya kunywa damu na nyama za binadamu. Lakini baada ya Yesu kuniokoa ndio nimekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuzimu ni eneo la kiza kizito ambako wachawi tulikuwa tukikutana. Lakini tunapokutana kule, kwa sababu wachawi na Freemason ni shirika tofauti kidogo. Freemason wao ni matajiri, lakini wachawi huwa wanategemea Freemason. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tulikuwa tukikutana kuzimu, na eneo hilo la kuzimu ni eneo la kiza kinene. Ni kiza ambacho huwezi kumwona mwenzako kwa macho ya nyama. Lakini tulipewa uwezo ndani ya macho yetu, tukajazwa nguvu katika macho yetu. Macho yale yanakuwa yanatoa mwanga zaidi ya balbu ya taa za umeme, ni zaidi yake. Unaweza ukaona mbali zaidi. Basi ndivyo hivyo watu wachawi huwa wanaonana kwa staili hiyo tunapofika kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulifanya shughuli nyingi sana kule kuzimu, lakini nisiendelee sana. Baada ya kuwa mchawi, nikachukuliwa nikaungwa Freemason. Baada ya kufika kule, mambo yalizidi kuongezeka. Kabla ya kuingia Freemason, kufika kuzimu ya Freemason, kuna milango 7 kufika kule. Lakini usafiri wa kufika Freemason kama hujawahi kufika, ni lazima upande nyoka. Na mlango wa Freemason inawezekana ukawa unautafuta ni mlango upi, lakini mlango wa Freemason inawezekana ni kitobo ambacho napita sisimizi, ila ukiambiwa hapa napita mimi mtu mzima huwezi kuamini. Nikapita nikaingia Freemason, nikavuka malango yote 7. Nilipoingia kule nikapokelewa, lakini sikwenda mimi mwenyewe, nilikuwa nimeenda na watu wawili ambao baada Wao ndio walikuwa wenyeji wangu. Mimi nilikuwa sipajui, nilikuwa mwenyeji kwenye section ya uchawi. Baada ya kufika Freemason, nikafika sehemu ya mapokezi. Kwanza kuna sehemu ya kwanza, kama kuna watu wengine huwa mtu anasema nimemwona mtu ana mifupa, yaani mtu ana nyama, ana mifupa tu. Hizo sheria zote au hayo mambo yote nilipitia. Kuna sehemu unafika nyama zinatoka, unabaki skeleton, unabaki mifupa tupu. Kwa maana unapobaki mifupa tupu unaingia kwenye mwili mwingine ambao unatakiwa kuingia nao kule. Lakini ukifika pale unachagua mwili gani utakao ingia nao kule. Mimi nilichagua niwe mtu mzima, niwe mama wa makamo. Lakini wako wazee leo, mwingine anasema huwa wanatoleana siri sasa hivi. Wanasema yule mzee bwana kijana, wewe usimwone vile yule mzee ni kijana. Ni kweli, katika ulimwengu wa roho huyu mtu ni kijana. Mimi unaponiona hivi nilikuwa mama. Nikaingia Freemason. Nikawa nilipofika pale sehemu ya kujiunga, nikawa nimejiunga. Nikaulizwa unaitwa nani? Nikataja jina langu, nikasema naitwa Amina Idi. Nikaulizwa umekubali kujiunga huku mwenyewe kwa moyo wako wote? Nikasema ndio, nimekubali. Kitu gani ambacho kilikuvutia? Nikasema nimependa utajiri na mali ya huku, na pia nimesikia jina lenu la kwamba nyinyi ni watu wenye nguvu sana, kwa hiyo nimependa kujiunga huku. Wakasema sawa, kula kiapo. Sio kiapo kipo kwenye uchawi tu, hapana. Kiapo kipo mpaka Freemason. Tena heri hata ya uchawi kuliko Freemason. Nikala kiapo. Kule damu huwa ziko masaa 24. Nikala kiapo, nikapewa damu, nikanywa tena. Lakini nikaambiwa kuna sheria ziko pale. Kila sehemu kuna sheria zake, sawa sawa na watu wa Mungu huwa wana sheria zao. Ndio hivyo hivyo Freemason nako pia kuna sheria zake. Nikaambiwa umeingia huku mwenyewe, hakuna kutoa siri za huku. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuitikia ndio, nimekubali. Utatii kila kitu utakachoambiwa huku. Nikasema ndio, nimekubali. Hautakiuka taratibu za huku. Nikasema ndio, nimekubali. Hautatoa siri ya mwanachama yeyote aliyekuwa huku. Nikasema ndio, nimekubali. Niliambiwa vitu vingi vyote, nikasema nimekubali. Lakini yote kwa yote tukawekeana mikakati ya kwamba nitakapokuja kukeuka nini kitakachonitokea. Cha kwanza nikaambiwa utakufa wewe. Cha pili utahatarisha familia yako yote. Maana mama yako atakufa, ndugu zako watu watakufa, wadogo zako watu watakufa. Maisha yangu yalikuwa chini ya Freemason. Wanachokisema wao ndicho nitakachokitenda mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo hivyo pia Freemason, kama nilivyosema hapo awali, maisha ya kwenye uchawi, kuzimu ile ambako wanakoishi wachawi ni vile vile kama Freemason. Tulikuwa tukitumia macho ndio kama mwanga, maana kule hakuna nuru, ni kiza tupu. Basi baada ya pale nikawa nimechanganyishwa na wengine. Niliwaona watu wengi sana, wengine nawajua, wengine siwajui, wengine viongozi, wengine sio viongozi, wengine watu wakubwa na majina yao, wengine sio watu wakubwa. Niliwaona wengi. Maisha wanaoishi ni maisha ya tabu sana, lakini kula huwezi kujua.